Hiyo ndiyo imefanyika na vijana wa kanisa la Huitième CEPAC Kasenga hii Jumapili, baada tu ya ibada. Vijana hao wenye hasira wakiwa wengi wameweka vikaratasi na kufunga milango hizo za ofisi ya mkuu kiongozi wa delegation ya kanisa hilo ambaye anapatikana kwa sasa hapa mjini Uvira. Hawa wadai kusema kwamba wanashakia kuwepo na ujanja ambao unaweza ukafanyika ili kuweza kuuzisha kimagendo maeneo ya kanisa hilo la Huitième CEPAC Kasenga kama gisi wamesema. Hawa wameweka vikaratasi vingi kwenye milango mbalimbali na kuweza kuweka vyuma ndani ya kufuli ambazo zinafunga ofisi za mkuu kiongozi wa delegation hiyo. Katika vibarua hivyo ambavyo wameviandika kwenye milango wakidai kwamba hawataki mkuu kiongozi anayesimamia tume ya delegation ya kanisa ya Huitième CEPAC hapa mjini Uvira, wakitaja jina lake kwenye vikaratasi hivyo, wasema kwamba ni yeye ndiye kati ya miongoni wa watu wanaotaka kuweza kuuzisha vitu kadhaa vya kanisa hiyo ya Huitième CEPAC, haswa viwanja mbalimbali. Kati ya viwanja ambavyo vimeweza kutajwa ni viwanja ambavyo mnaona kwenye mapicha ambazo zinakuwa zikipitika kunako televisheni hii. Hawa wataja kwamba hawataki kumuona kiongozi yule ambaye ameandikwa kwenye vikaratasi hivyo kujitokeza kwenye ofisi yake hapa mjini Uvira, kwani ni mmoja kati ya watu wanaotaka kufanya ujanja kwa kuweza kuuzisha viwanja vya kanisa la Huitième CEPAC hapa mjini Uvira. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, tunakuomba kuendelea kufuatilia kazi hii. Mengi kuhusu swala hili mtaipata katika taarifa zetu zingine za hapo baadaye.